Mziki wa asili ndio mziki ambao umewapeleka watu duniani huko. Kwa mfano mziki wa Nigeria. Nigeria wanaimba mziki wao wa asili, yani wa traditional. Ndio maana unakuta yale mapigo yao ya Kinigeria yako tofauti na mziki wa kimagharibi. Wanachokifanya, wanaomodify ule mziki kwenye mziki wa kimagharibi, tena wanaimba na lugha zao. Kama ni Kiingereza wanachanganya kidogo sana. Na labda sasa hivi ndio wameamua kuchanganya, lakini mapigo ya mziki ya Kinigeria ni mziki wa kitraditional, yani wa kimila kabisa. Yani kama vile mtu ni Msukuma anapiga mziki wake wa Kisukuma, lakini anapiga kwa midundo ya kileo, ndio mziki unaenda. Kwa hiyo mziki ni ubunifu wa ndani unaotoka kwenye asili ya mtu. Hapo ndo tunapata kitu kinachoitwa mziki. Kwa hiyo mimi kuimba mziki wa asili ina maana nimerudi kwenye mziki wangu ambao baba zangu walikuwa wakiuimba, bibi zangu, ndugu zangu, yaani nakuwa nausikia nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa huo ndio mziki wangu. Kwa hiyo sasa Bongo Flava ni nini? Bongo Flava si ni ladha ya Tanzania. Ina maana hata huu mziki unasikia ni wa kitraditional, lakini ndio Bongo Flava. Ina maana kwamba ukisikia Bongo Flava ni muunganiko wa ladha zinazopatikana Tanzania. Lakini ni nani kalitokaje? Unaona kama watu wanapiga singeli, eh? Ukisikia kama singeli ni mziki ambao ni wa Kizaramo, umetokana na ile mdundiko ule, wana mziki wa mdundiko. Kwa hiyo ni mziki ya kiasili, watu wanaipa nguvu, wanaipa support, wanaifanya na maisha yanaendelea. Tukiongelea Kiha, yani Waha kwanza ni katika mkoa ambao umebarikiwa, yani kwa viwango vikubwa. Yani tukisema kubarikiwa kwa mambo ya sanaa, mianguko ya mziki wa Kiha ni mianguko ambayo ni mziki ambao upo ni wa kimataifa, alafu wa tradition. Ukiangalia miziki ile wanaoimba watu wa Nigeria vizuri, katulia ukasikia Nigeria vizuri, lakini pia ukasikia South Africa vizuri, ile miziki ya Kwaito, ukiwasikia wale wakina Oliver Mtukudzi wale ambao walikuwa wanaimba nyimbo zile za kina Oliver Mtukudzi miaka ile, ni nyimbo ambazo ni za kiasili kabisa za ndani, lakini hizo ndio zimeweza kwenda kuwatangaza dunia. Kasulu, Kigoma, hapo Kibondo, tuna aina ya nyimbo za kiasili zilizopungua miziki zaidi ya ngoma kama 5 au 6. Kuna mapigo saba, kuna mlekule, kuna ndova ndove. Kwa sasa hizo ni mianguko ya nini? Ya miziki ya asili ya Kiha. Ukiangalia ndova ndove kwa kiasili ya Kiha, yani vizuri, ukiingiza ndo unakutana na miziki ya mapiano ndani ya ndova ndove ile. Ukiweka vizuri ukapiga mapigo yale ya wanaopiga sasa hivi ya nini ya mapiano, ndo utakutana na ndova ndove. Kwa sasa hiyo ndo miziki yetu ya Kiafrika, yani hiyo ndo miziki ya Kiafrika. Kwa sisi inapaswa kuimba muziki wetu ambao ni wa asili ili kwamba tuupeleke duniani huko. Na ndio maana ukiangalia hizi nyimbo nimevyozipiga, nimezipiga kisasa. Yaani mtu akiwa South Africa akasikia kwamba fuhuru mwana agenda muwage yaya, anafurahi kwa sababu tena anaona ni muziki wa Kiafrika, na wazungu ndio wanataka vitu kama hivyo. Mwana ya sanzu undi ai ya sanzu undi gemba tena akakwamba kasobo inkoko. Tayari ni ladha za mziki wetu ambao ni wa ndani. Sasa mzungu anataka nini? Anataka kuona vitu vigeni vipya, dunia anataka kuona vitu vipya. Sasa usije kafikiri vitu vipya labda ni kuimba mapiano au kuimba singeli ambayo tutaishaimba. Tunaimba mziki wetu sisi wenyewe wa kwetu, ambao kwa mziki huo wa kwetu tunatoka sasa na mziki wetu huo tunaupeleka duniani bila woga, kwa sababu unajua kinachosumbua ni woga. Mtu anaamini kwamba labda nisipoimba mapiano mimi sitoki. Nani kakwambia? Huo huo mziki wa Kiha tunaugongea mapiano kwenye mianguko na mizunguko ya kimlekule, tunabadilisha milekule, tunagonga mabiti ya milekule, tunapita nayo humo, wakisikia huko wanaona ni ladha tofauti, tunakuwa tumetengeneza mziki mwingine mkubwa na dunia itakuja kushangaa mkoa wetu wa Kigoma. Ukiangalia kwa mziki wa Kiha, mtu ambaye aliisimamisha mziki wa Kiha kidogo kwa kanda yetu, kwa ukanda wa Kigoma ni Bizimana. Tangu miaka ile ile ngoma ilipigiwa gita kali na nini, tangu miaka ile Bizimana mpaka leo hakuna mwingine mwenye uwezo, mwenye nguvu ya kusema sasa naimba mwanzo mwisho nasimamisha Kiha. Ingizi neno la Kiswahili mwanzo wa wimbo mpaka wimbo wa mwisho. Kwanza uwezo huo watu hawafikirii, wanaona kama vile ni ushamba, lakini mtu akitembelea peji yangu anashangaa, naona watu wanavutiwa, wanasikia, wanadownload, wanatupiana, wanatumiana, wanaona ni zawadi, ni kitu kipi. Kumbe tunaweza kwenda klabu tukacheza mziki wetu bwana. Nikienda disco nacheza, lakini pia tukiwa kwenye sherehe tunawekewa nyimbo hizi, kwa sababu nyimbo zile zilikuwepo tangu miaka ile. Sasa hivi tumepata kitu kingine kipya. Kwa hiyo Waha wamekuwa wame proud, yani wamejisikia vizuri, wamejisikia amani ambayo haijawahi kutokea kabla. Kwa hiyo bwana, huyu kijana gani ambaye ameamua kufanya vitu kama hivi vikubwa ambavyo Hakuna mtu aliyewahi kufikiria kufanya. Ametuletea misemo, lakini pia anatuimbisha, tunaimba kilugha chetu, tunajivunia. Ukiangalia mikoa kama ya Bukoba, wale kina Saida Karoli tayari yule ni hazina ya mkoa.